Unaambiwa kwenye mechi ngumu ambazo wapinzani wa Yanga walikuwa wakicheza kwa kujilinda zaidi, kiungo Mudhathir Yahya alikuwa ni shujaa kwa kutibua mipango hiyo na kuipa timu hiyo pointi 3 mazima ndani ya Ligi Kuu Bara. Mechi hizo zote ngumu ambazo zilichezwa uwanja wa Azam Complex, Muda alikuwa akifunga bao na kwenda kushangilia kwa ule mtindo wake wa halo, nimefunga tena bwana. Ilikuwa hivyo kwenye mechi za hivi karibuni ambapo mashabiki wa Yanga walikuwa wakinyanyuka kwenye mabenchi na kushangilia mabao ambayo yanafungwa na Mudhathir Yahya. Ikumbukwe kwamba Yanga ilipata sare yake ya kwanza msimu wa 2023-24 Februari 2 ubao wa uwanja wa Kaitaba uliposoma Kagera Sugar 0-0 Yanga, ambapo wapinzani wao walitumia mbinu ya kujilinda zaidi. Ngoma ilikuwa nzito Februari 5 baada ya dakika 85 za kucheza bila kufungwa. Dodoma Jiji walishuhudia bao la jioni likifungwa na Mudhathir Yahya dakika ya 86, alitumia pasi ya Nickson Kibabage. Ikumbuke kwamba wakali wote hao wawili walianzia benchi. Mudathiri aliingia dakika ya 61 akichukua nafasi ya Jonas Mkude na Kibabage ilikuwa dakika ya 76 alichukua nafasi ya Joyce Lomalisa. Mchezo mwingine uliochezwa uwanja wa Azam Complex na Mudhathir kutibua mpango wa bao la usiku ilikuwa dhidi ya Namungo Septemba 20, 2023 alipofunga bao la usiku dakika ya 87. Bao hilo alilofunga kiungo huyo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Ilikuwa ni zama za Cedric Kaze ndani ya Namungo FC. Februari 8, 2024 dakika ya 85 dhidi ya Mashujaa tena ni yule yule Mudhathir aliweza kufunga bao la ushindi kwa sababu ubao ulikuwa unasoma Yanga 1-1 Mashujaa. Bao la Maxi Nzengeli dakika ya 44 na Mutambuka dakika ya 65 liliweka usawa kwa Mashujaa. Huenda Simba watakuwa wanajilaumu kwa kuwa mwanzo walikuwa wanatajwa kuinasa saini ya nyota huyu ambaye alikuwa ni mchezaji huru baada ya kuachana na mabosi wake wa zamani Azam FC, lakini kwa sasa yupo ndani ya Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi akiendelea kufanya yake.